Rais Jakaya Mrisho Kikwete amepokea ripoti kutoka makampuni mawili ya kimataifa kuhusu mpango kabambe wa mradi mkubwa wa umeme ambao utaunganisha kwenye gridi ya taifa mikoa yote sita ambayo kwa sasa haiko kwenye gridi hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Rais Kikwete amepokea ripoti hiyo kutoka makampuni ya China National Machinery Equipment Import and Export Corporation CMEC ya China na Siemens ya Ujerumani, ambayo kwa pamoja yanatarajia kujenga kituo kikubwa cha kuzalisha umeme kutokana na gesi katika eneo la Mnazi Bay mjini Mtwara, na pia kujenga njia ya kusafirishia umeme ya kilomita 1100 kutoka mkoani Mtwara hadi mkoani Singida. Mradi huo mkubwa wa umeme wa megawati 300 utakaogharimu karibu dola za Marekani milioni 684 na utakaozalisha umeme wa moja kwa moja na wenye nguvu kubwa ya kilovolts 300 utagharamiwa kwa pamoja na mkopo kutoka Benki ya Exim ya China na serikali ya Tanzania. Umeme kutokana na mradi huo utaunganishwa kwenye gridi ya taifa kutoka Singida na hatimaye utavutwa kupelekwa katika mikoa ya kaskazini magharibi mwa Tanzania, katika mikoa ya Kagera, Kigoma na Rukwa, ambako pia utaongeza upatikanaji wa umeme katika machimbo ya madini yaliyopo katika mikoa hiyo. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, mbali na mikoa hiyo mitatu, pia mikoa ya Lindi na Mtwara ambayo nayo haiko katika gridi ya taifa, nayo itaunganishwa katika gridi hiyo kupitia umeme huo. Kuunganishwa kwa mikoa hiyo sita katika gridi ya taifa kupitia umeme wa mradi huo, pamoja na mkoa wa Ruvuma ambao utaunganishwa katika gridi hiyo kwa mradi unaogharamiwa na serikali ya Sweden, kutakamilisha mpango wa serikali ya awamu ya 4 kuunganisha mikoa yote ya Tanzania kwenye umeme wa gridi ya taifa. Akipokea ripoti hiyo, Rais Kikwete ameishukuru Wizara ya Fedha, Wizara ya Nishati na Madini pamoja na Shirika la Umeme Tanzania TANESCO kwa juhudi zao zilizofanikisha makubaliano ya kujengwa kwa mradi huo mkubwa wa umeme ambao utachangia kuongeza wingi wa umeme hapa nchini katika kipindi ambacho kwa miezi kadhaa Tanzania imekabiliwa na mgao wa umeme kutokana na ukame uliokausha maji kwenye mabwawa makubwa ya uzalishaji wa umeme nchini.
Rais Jakaya Kikwete amewaongoza wakazi wa jiji la Dar es Salaam katika maziko ya mtoto aliyekuwa katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Balozi Juma Mwapachu. Mwanahabari wetu Emmanuel Bohela anayo taarifa zaidi.
Maziko hayo ya Bwana Harithi Juma Mwapachu aliyefariki hafla Jumanne ya Oktoba 11 mwaka huu akiwa na umri wa miaka 38, mbali na kuhudhuriwa na Rais Kikwete, pia yalihudhuriwa na makamu wa Rais Dr. Mohamed Khalid Bilali pamoja na viongozi wengine wa serikali na wafanyabiashara mbalimbali, akiwemo mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Bwana Reginald Mengi. Akitoa mawaidha katika maziko hayo, Sheikh wa BAKWATA Sheikh Abubakar Mohamedi amewataka waumini wa dini mbalimbali kujiweka tayari kila wakati kwa kuswali na kutenda matendo mema, kwa kuwa kila nafsi ni lazima siku moja ionje mauti.
Na imani kabisa tumempoteza kijana mdogo mdogo sana, mdogo sana, bado kabisa kujipanga katika maisha yake ya duniani na sijui akhira, mashaallah, kwa sababu lazima ujipange huku na huku. Hata dua tunazoziomba mara nyingi tunasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, kwani si mja mwema, si mwema katika mja ambaye amekazana tu na akhira, amesahau dunia yake.
Naye mjomba marehemu Bwana Ahmad Omari amewashukuru waombolezaji waliojitokeza katika maziko hayo na kuongeza kuwa uwepo wao umeipa faraja kubwa familia ya marehemu, hasa katika kipindi hiki kigumu cha kuondokewa na mpendwa wao.
Wenu kuwepo hapa ni dhahiri kwamba kumetupunguzia uzito wa majonzi tuliokuwa nayo, na sisi wallahi hatuna cha kuwalipa isipokuwa tunasema tunamwomba Allah Karim awalipe malipo ambayo kila mmoja anastahili kwa kuja kutuunga mkono kwetu huku.
Waj'al umurana kullaha sahla, waj'al umurana kullaha sahla. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskunhu fil janna. Allahumma ighfir lahu, Allahumma ati kitabahu biyaminihi hatta tab'athahu ilayhi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Kutoka katika makaburi haya ya Kisutu jijini Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Buhohela wa ITV.